Lakini katika kikao changu napata tabu sana, nilimwambia diwani mmoja wa kata ya Kitangiri asihudhurie vikao hivi, napata tabu kumwona yuko hapo. Mheshimiwa Ndaro, naomba utoke nje. Ninaomba unipishe katika kikao hichi kwa kauli nilizosema pale nyuma. Nimetoa siku mbili. Sasa ajabu ni power gani uliyotumia kuingia kwenye baraza hili wakati nilikuwa nje kwa utovu wa nidhamu wa kusimama bila ridhaa yangu. Lakini kama unayo nguvu ya kutotoka nje na uniambie.
Nina mwaliko wa kikao hiki.
Naomba utoke nje pamoja na mwaliko huo. Kama uwezo kutoka nje na useme kwamba sina nafasi. Baada ya maelezo nasema kikao kiko wazi na tuendelee. Asante sana. Karibu. Katika manispaa yetu ya Ilemela, wakati mwenyekiti anaendesha kikao huwa tunaongozwa na kitu kinaitwa sheria, taratibu na kanuni. Diwani huyu wakati anaendesha kikao alichukua nafasi ya kusimama. Kawaida ya vikao huwa mwenyekiti anaruhusu mkono, mjumbe anaongea. Yeye nilimruhusu mara ya kwanza akaongea katika hoja ile ile, na kawaida hoja ikishajibiwa huwa inapewa mjadala. Baada ya mjadala nikaruhusu kwamba ameridhika, akawa ameridhika. Lakini raundi ikafuata akaendelea kusimama bila ridhaa yangu. Nikamwambia naomba tafadhali tufuate utaratibu. Hakuweza kufuata utaratibu. Kilichofuata nilimwambia naomba uondoke kwenye kikao hiki, na kweli alitia akatoka, na nikasema katika timsho langu kwamba hatahudhuria vikao viwili mbele mfululizo. Hata cha leo nilitaka sipate haki yake, lakini nikasema nimemsamehe.
Demo nilikuwa naye sasa hivi hapa.
Kwa vikao niliyosema sihudhurie kwa mamlaka nilionayo ni kikao kilichokucha jana na cha mwisho cha leo, lakini akaingia.
Sasa hivi anaweza kuwa anataka rudi ndani kwa sababu alikuwa amesimama hapa. Sasa hivi.
Lakini nimepata habari kwamba alikuwa hakuelewa vizuri. Kwa tafadhilio kwamba mimi baada ya adhabu ya leo ataendelea kuwa na shughuli za halmashauri kama kawaida.
Hiyo basi ni upi kwa wale wanaoongoza?
Wito wangu kwa manispaa, kwa waheshimiwa diwani na watendaji wote wa halmashauri, hasa madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi, tujaribu sana kufuata sheria, taratibu na kanuni katika vikao tunavyoviendesha, na mwenyekiti wa kila wa kikao anapaswa kuheshimiwa. Hilo ndio naomba niwape rai.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.